Tumia ndira muna na bag katiga.
Weka, weka, weka.
Simamisha hiyo kitu kiasi tu. Umesimamisha
Bro, acha niweke tripod.
Kidogo tu, kidogo tutakupea tena. Pindua hiyo kitu. Shika hii, shika hii, shika, shika hii. We shika, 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 shika. Hata ni soga, soga, soga.
Lete, lete, karibisha hiyo ya K24 nikuonyeshe.
Pina, kuja. Pina, kuja, kuja.
Bado. Next week Wednesday. Ngoja. Just a minute. Sawa.
Ready when you're ready. Asante sana. Siku ya leo tumekuja hapa kotini kama mawakili wa Mheshimiwa Jayne Kihara, mbunge wa Naivasha, kuhudhuria maamuzi ya koti kulingana na vile koti iliamua wiki ambayo ilipita, kwa sababu wakati tulikuja kotini tuliambia koti ya kwamba hakuna hatia yoyote ambayo ilitolewa na ile charge sheet ilipatikana ama ililetwa kotini, na kwa sababu yale mambo ambayo Mheshimiwa Jayne Kihara alikuwa amesema serikali imeleta majambazi Naivasha wakuja waangamize biashara za Naivasha, na hawa watu hawajulikani, na mtu mmoja alikufa na wengine wako hospitali. Kazi ya mbunge mimi na oversight watu ambao wanipatia kura, na ndio tubia hapa siku ya leo tulikuwa tunaambia jaji ya kwamba hatuwezi enda kutake plea kwa kufanya kazi ambayo tumeshapatiwa na wananchi. Na hii jambo pia ya ku weaponize speech ya wabunge, speech ya Wakenya, hiyo inaathiri Article 33 ya katiba yetu ambayo inaongea habari ya freedom of speech. Na nimesema pia kotini ya kwamba kama mtu hata wacha ukiongea kwa bar, ukiongea kwa hoteli, ukiongea kwa shamba, unashikwa unaenda kotini, nobody is safe in this country. Na kwa hivyo nataka kushukuru koti siku ya leo imetupatia nafasi twende High Court ili koti ya hapo juu iamue kama mtu kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaathiri watu wake, huna hatia yoyote. Na kwa hivyo tumekataa katakata mambo ya weaponize and criminalize politics. Na kwa hivyo, kwa sababu kama Mheshimiwa Jayne Kihara akichukua plea siku ya leo, ni kusema kila mtu kesho, hata sisi ambao tumesimama hapa, hata nyinyi watu wa media, kesho mtajikuta kotini, kwa sababu tumefungua floodgate ya serikali iwe inasema mtu yote ambayo asemi Kasongo two term, mnasema one term, yote anapata akiwa kotini. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa hiyo koti. Tutaenda High Court for interpretation for the good of this country and the liberty and freedom of speech ya nchi yetu. Asante. Kwa hivyo tutapatia nafasi maybe Mheshimiwa Maanzo pia ambao ni wakili pia tulikuwa naye pale, pia aongee mawili matatu.
I would like to say that what Honorable Jayne Kihara did was to report something which is factual, was to exercise her duty to represent. She was talking on behalf of the people of Naivasha. She was also a witness, an eyewitness of seeing goons transported in a vehicle belonging to the government and particularly NYS. And therefore, by stating a fact, you cannot be declared a criminal. And we want to say that if every single thing said in this country is going to be criminal, I have told the courts that we are going to have so many cases that there will be not enough courts to try them, and we cannot open such gates. And therefore, we are grateful to the court. It has sent us to the High Court, where this issue of freedom of speech vis-a-vis whether a magistrate can deal with human rights to a certain extent is interpreted so that we can settle it and that there is freedom of speech in this country, which is being ganged by the current government, and especially to those who have been given a job by Kenyans to represent them. And any other Kenyan is free to speak and is free to witness and is free to state what they have seen the government doing. There's no crime committed when you do that. And therefore, we want to say, let the country soldier on, let every citizen not be scared, not be threatened by the bullets which are being shot recently, even to cars of members of parliament. We have taken these matters to IPOA, and we want justice to prevail in this country and the Constitution of Kenya to be followed. And that's why we are going to the High Court, to make sure this issue is determined and settled once and for all. I thank you. Yeah.
Asanteni sana. Ile kitu naweza sema ni kusema hii ni political persecution, kwa sababu mi nimechaguliwa na watu wa Naivasha, mi ndio macho yao, mimi ndio masikio yao, na pia wananiambia ile inafanyika. They are able to reach me on a phone call any one time. I have not heard who I incited, because I remember when I said what I just heard now. I was talking to you people. It was a presser. So I don't know who I incited. So I thank my lawyers. Thank you very much, team. Aluta continua. Tutaendelea kwa sababu mimi nimekuwa pale. This shooting of Sunday, I was still in that convoy. Ile vita ilikuwa Mwiki, I was still there. Ile ilikuwa Shamata, nilikuwa. So kama hiyo ndio shida, then like my colleagues say, tutaendelea namna hiyo. But we have to talk what is happening. We have to tell Kenyans. I have been elected by Naivasha people to represent them. I cannot talk to them in sign language so that I don't talk. It has to be understood. So I'm grateful to these lawyers. And I'll follow them. I'm happy that the argument I had, I was reading the Constitution as they went on the process. So ni kusema tutaendelea tu. Tutaendelea, Mungu mbele. Wa Kenya, let us pray for this country, but we also have to tell it as it is. Ile mambo inafanyika mbaya, iendelee kufanyika tukinyamaza, then we will have failed in our duty.
Thank you so much, members of the Fourth Estate. We are here in solidarity with our colleague Jayne Kihara kwa hii political persecution. We are asking the court to be magnanimous enough and to respect the rule of law, kwa sababu we are about to set a very bad precedent. Mahali mtu atakuwa anaongea anakuwa persecuted politically. The law will succeed William Ruto. Is here for the next 2 years only. So basically yeye kazile sheria yenye itakuja kutumiza hata baadaye. So we condemn these acts and we not be cowed, hatutatishwa. Tumeangalia Gen Z wakiongea wanakuwa abducted, wanauawa. Saizi wabunge wakiongea wanaanza kutishwa na makoti.
Ukiangalia freedom hata movement saizi, umeona vitu imekuwa ikihappen to our team, the DCP team. Kila mahali watu wakienda wanapiga na tear gas. Unaona hadi polisi anashika mawe, hadi risasi, wengine wanajaribu attempt on the lives of people. We will not allow this keeps by William Ruto. Ajue ni kuenda anaenda. Ajue ni kuenda anaenda, anatoka kwa hii uongozi. Na hatutakubali nchi yetu iharibiwe na mtu mmoja kwa sababu ya interest zake zenye hata hatuzielewi. Na sisi tunasema we will continue soldiering on, na kama atatuua, kama atatufunga, wacha tufunge sisi wote, si ndio? Wacha tufunge sisi wote. Hata tukiwa wengi kwa jela, tutakuwa tumeanzisha sako huko ndani. Itakuwa tu ni mabesti tumekaa ndani. We are not afraid of him, but pia aache kutumia justice system hivyo. Utafanya majaji wengine wa make wrong decisions zenye zitawacost maisha na maisha, na pia hata iharibu hii nchi sana, lakini hatutapatia chance. We'll continue speaking out and we are the people of Kenya. Tukue bold enough na we speak out more and more mpaka tuondoe hii regime. Thank you so much and may God bless you.
Haya basi, na mimi kama naibu mwenyekiti wa DCP nimekuja hapa kwa sababu tunajua mbunge Jayne Kihara anadhulumiwa sababu anaonekana anaegemea upande wa DCP, lakini nataka kuambia Kasongo ya kwamba you can have power but power is transient. Usifikirie utakuwa na haya mamlaka forever. We are going to stand with our people. Nakumbuka nyinyi watu wa Fourth Estate, niliona mlituonyesha wale goons walikuwa wanapitia nje ya ofisi ya Sakaja wakisema asante, tumefanya kazi yetu. Kama sasa wataendelea na hii kesi, inaonekana hata nyinyi mtapelekwa kotini. Kwa hivyo kuonekana askari kuonekana na goons na wewe kusema wako na goons, unashikwa unapelekwa kotini. Kwa hivyo letu ni kuuliza rais, tafadhali wachana na watu wa opposition, wacha tufanye siasa yetu kwa hali ya amani. Wacha kutuma askari kama ulivyotuma kule Murang'a wakiwa na vijana. Tuko na picha hapa, tuko na video, askari wako na uniform, vijana wako na vijiti, wao wanapiga risasi juu, wakapiga gari zetu marisasi, na vijana wanachapa watu, na askari wako hapo na hawezi kuwakamata. Tukisema hiyo ni mbaya, tunaletwa kotini. Sisi tumekataa.
A very good afternoon. Tunataka kusema tumeshangaa kwa sababu the judge hata yeye aliposoma hiyo charge sheet, kweli I'm sure even on layman language and thinking tumekosa kuelewa what is Honorable Jayne Kihara charge, kwa sababu kusemekana ati amesema hivi Naivasha na yeye ni representative wa watu wa Naivasha, it beats all the logic. Lakini nataka kumweleza ama kumkumbusha Mheshimiwa Ruto, wakati wa campaign alisema hata waifanya kama haya. Alikuwa anasema tuondoe ile serikali na tusikubali serikali ambayo Uhuru Kenyatta anataka kuleta, kwa sababu yeye akichukua mamlaka na akuwe rais wa Kenya analeta mwamko mpya na prosecution, extrajudicial killing, yale mambo yote alisema ndiyo sasa anafanya. Alisema hatatumia justice system kuwinda watu kisiasa, hatatumia judicial system kuwinda watu kisiasa. Nataka tu kumweleza Mheshimiwa Ruto, ikiwa your manifesto for heaven's sake was just make you the president, basi simama kama mwanaume, sema hiyo ilikuwa panya route na kwa sababu ilifanyika tuambie ni hivyo, but leave us at status quo. Kama ni mambo ya masomo wachana nayo, kama imekushinda. Kama ni afya wachana nayo. Kama ni kutumia polisi wachana nao. Kuwa tu rais kwa hiyo miaka 2 imebaki, come 2027 uende Sugoi polepole. Tunasimama na Mheshimiwa Jayne Kihara, tunasimama na watu wa media, tunasimama na Gen Z na Wakenya wote, na Wakenya wasimame na waseme mabaya ni mabaya bila uoga.
Yes, kidogo. Asanteni sana, tuko hapa kotini na mimi nataka nishukuru mama kwa sababu yeye ndio sauti pale Naivasha, na mimi kama mtu wa one term tutasisitiza na hatutatishwa, kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, Kufa ni lazima. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye hatujajua siku. So mimi nimesikia pale wakisema ya kwamba ofisi ya DPP ni independent. Mimi sijaelewa sheria ya Kenya inatumika namna gani, na mimi nataka niseme ofisi ya DPP sio independent, inasukumwa na rais ambaye ako juu. Na mimi nataka niambie Rais Ruto, saa hii unaweza kuwa kwa power uongee venye unataka, but venye unatufanyia huwezi jua rais mwenye ataingia atakufanyia namna gani. Jua ya kwamba ukiwa kwa power siku moja utaachilia hiyo power, na venye unatufanya hata pia sisi tit for tat, na watu wako pia wasilalamike sana, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema hautatumia mapolisi kuangamiza wanasiasa. Wanasiasa watakuwa wanajieleza. Mimi leo hii nashindwa kwa hii regime ya Ruto, wanasiasa ndio wamejaa kotini na makesi mingi. Mimi hata Nuru Okanga sina panga kwangu, niko na kesi 6 kotini na hazijatolewa bado, anasisitiza mimi ni msupport ndiye atoe. Unaona wenye umefanya kidole hivi hivi tu ni one time, na sitarudi nyuma na sikuogopi na kuheshimu, lakini sikuogopi. So tutasukumana tu.
Sauti ya Naivasha.
Sauti ya Naivasha, welcome to speak something.
Thank you very much, the members of for the state, for coming to cover us up. I want to thank you, to thank also the lawyers who have been with our honorable member, Mheshimiwa Jayne Kihara. We at Naivasha, this is what we want to say, that for Mheshimiwa to take our issues forward, she must speak. And if speaking will make her be brought to court, I think she will be brought to court 10, 1,000 times, because she speaks on our behalf, and we are the people who send her to speak on our behalf. So today we would want to say that the court is clearly declaring that there are no charges for her. The charge sheet does not prove anything, and we have been referred somewhere else so that we can go and find, they can go and verify and find justice. And we are hoping in the next level, we're also going to find justice, because there's no way you can be in Bunge and not talk about your people. So we at Naivasha are pushing on, and we are supporting our Mheshimiwa. And anytime we see something happening, we shall be calling her and telling her so that she can take care of us and she can forward the same to speak on our behalf. Thank you very much.
Thank you, thank you. Hiyo imetosha.